Inakuwaje kaka?
Shwari, mambo vipi?
Fresh kabisa. Pata sifa zako hapa, shabiki mkubwa sana wa Simba, Simba lialia, Simba damu.
Tunamshukuru Mungu. Ya. Simba ndio. Shabiki wa Simba.
Leo vipi?
Bwana, leo mchezo utakuwa ni mgumu, tutashinda. Lakini mchezo utakuwa ni mgumu. Ila kushinda tutashinda, lazima tukapambane, tupate pointi 3, lakini yani itakuwa tupambane sana. Sababu mechi ni ngumu, wale washikaji nao pia wenzetu ni wazuri tunaocheza nao na fresh wapo kwao. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tupambane, lakini tutashinda. Uwezo wa kushinda kabisa lazima tushinde. Na ni lazima tushinde. Na tunashinda.
Lakini ujasiri unao hivyo, timu unayo? Timu unayo?
Blaza, timu tunayo, japo tuna mapungufu machache kidogo. Kama ambayo kuna ile mechi ambayo iliyopita ile kuna makosa yalifanyika kitu kocha atakuwa na hisi aliona siku ile, ila leo yale naona si makosa hatajirudia tena. Kwa hiyo mimi naamini kabisa leo mambo yatakuwa fresh kabisa, ushindi tutapata kabisa yani.
Kwa mfano leo mnafungwa sasa.
Kufungwa kwenye mchezo hatuwezi kukataa, ni kawaida. Yani kwenye huu mchezo kuna matokeo matatu, yani kuna matokeo mawili, kuna kushinda na kushindwa, umeelewa? Sema matatu, na kuna kutoa sare. Kwa hiyo hata kama tukifungwa hatuwezi kukataa kuwa tunaweza tukafungwa, ule ni mchezo.
Na mkifungwa mtafungwa ngapi?
Kwa kweli swala la kufungwa alipo kabisa yani, brother, alipo swala la kufungwa kabisa.
Mchezo na matokeo matatu.
Najua.
Kufungwa, kushinda, kuna kushinda, kuna kushindwa na kusali.
Na kutoa sare na kusare.
Haya, mmefungwa sasa, mmeshindwa, mtafungwa goli ngapi? Kwa unavyoiona timu yako.
Yani labda, yani kwa bahati mbaya labda tumefungwa sana kwa bahati mbaya.
Mnafungwa nyie.
Kufungwa nini kwa bahati mbaya labda ni moja tu, goli moja tu.
Moja.
Ni moja tu.
Kwa hiyo Simba watafungwa goli moja.
Sio, yani maana umeniuliza kwa mfano. Ina maana umeongelea kwa mfano. Kwa hiyo kama mimi na mfano naongelea ni goli moja tu, lakini kufungwa swala la kufungwa hakuna.
Na mkifungwa shughuli imeishia hapo.
Hamna timu brother.
Hatuwezi brother, hatuwezi kufungwa. Mimi nakwambia hatuwezi kufungwa. Huyu anaongea tu hivyo, lakini kwa sababu anatuna sasa hivi sisi tuko vizuri nini?
Sasa hebu angalia huyu Yanga anapata vitu vizuri nini jezi, lakini wewe unaonekana kabisa, unaona kabisa nuru hakuna.
Yanga.
Hawa watu wa Yanga wanakula juu juu, juu kwa juu kwa juu, ndio hivyo shida yao ndio hivyo.
Hamna kitu nyie. Hamna kitu, hawana kitu brother hawa.
Kila kitu chao kwao ni mchongo mchongo ninachokwambia.
Bro, wanafungwa ngapi hao? Hebu mkae.
Yaani hamna. Sasa sijui hata nikwambiaje. Yaani hamna. Wanakula Jumatatu.
Hamna. Hapo Aseki watie huruma hapo.
Yaani hapo kidogo ina huruma kidogo imeongea Seki. Wanakula Jumatatu hawa mambwa.
Hapo Aseki kampole na kwa lazima hii.
Ikawa mpole. Lakini
Mimi nikifungwa Simba leo ikifungwa mimi nampa mke wangu huyu bwana. Kabisa. Nakwambia kabisa. Simba ikifungwa mimi leo nampa mke wangu huyu bwana. Kabisa. Yaani mimi leo Simba ikifungwa mimi nampa mke wangu huyu jamaa.
Una uhakika?
Kabisa.
Umesikia? Mimi shahidi.
Kabisa huyu jamaa. Leo tunashinda kabisa, yani kabisa kabisa tunashinda.
Na wewe Simba akishinda unampa nini huyu?
Pointi tatu lazima tuchukue.
Ni hivi Simba ashindi.
Aseme.
So niseme Simba ashindi.
Ikishinda aseme.
Ashindi. Sasa ushinde wapi?
Aseme.
Bro, Simba ashindi. So niseme nini?
Akishinda wewe utampa nini? Yeye atakupa mke wake.
Utanipa nini akishinda aseme.
Akishinda Simba. Kwa sababu huyu ndo kanipa gari mimi niendeshe gari yake. Mimi nitamrudishia ufunguo wa gari yake.
Wakati wewe utakuwa na mke wake.
Yaani huyu atakuharibu, lakini ukweli brother kabisa yani nakwambia tunashinda, pointi 3 tunazipata leo. Mapema tu.
Twende kesho sasa.
Dakika 45 tushapata jibu.
Twende kesho sasa hiyo saa 4. Saa 1 kesho Yanga na Belouizdad.
Kwa kweli kwa kesho brother kabisa, yani hiyo inaonekana kabisa. Yanga hawezi kutoboa kabisa. Yupo hapa mwenyewe asikimbie, yupo aseme. Hawezi kutoboa kabisa, hawezi kutoboa. Kabisa yani. Yaani Yanga dakika 45 ashakula chuma mbili, hawezi kutoboa, ni kitu ambacho uongo. Aseme hapa asikimbie.
Kwa hiyo hamna Yanga anafungwa ngapi?
Mbili, anakula mbili.
Na hapo ndo shughuli inakuwa imeishia hapo.
Utakuja kuniambia. Ndio shughuli imeishia hapo.
Kwa kimataifa anabaki Simba
Hapo tabakia Simba.
peke yake.
Hakuna tena hapo mshindani, nani tena wa kusema hapo?
Na Simba inakuwa ni kama kawaida, ni mazoea, washazoea.
Tunakuwa tuko pale riski ya juu pale fresh, mambo yanaenda hivyo. Yaani sisi hatunaga mbambamba.
Hamna Yanga anashinda 4.
Awe labda ashinde na njaa. Labda na njaa, kwa njaa kweli atashinda. Lakini sivyo unavyofikiria brother, magoli kirahisi rahisi. Kabisa yani.
Bwana nashukuru sana. Bwana hao ni mashabiki. Hao ni mashabiki.
Kwa sababu Yanga asivimbe kichwa juu alivyomfunga Polisi, Akaona nini wamejiokotea. Kwa hiyo sija akaona bana hapa kweli walivyompiga zile goli wakaona basi wamekamata. Hakuna. Hilo walikamata, wamejikamatia kibonde basi. Polisi haikuwa vizuri. Kipa mwenyewe alitoka kwenye malaria, alikuwa anaoma yule, ndio hivyo. Wamejibutulia. Lakini hamna chochote. Hawatoki kesho, Yanga hawatoki. Mimi nipo hapa brother.
Wakitoka ahadi yako ni nini?
Hawawezi kutoka. Mimi nimemwahidi yule, nimemwambia pale. Mimi nimemwambia hawezi kutoka. Yaani hapo sasa lakini hawezi kutoka. Mimi ndo nakwambia brother. Kabisa.
Basi unaongea kwa uchungu sana. Mimi nataka niliafiki neno lako. Simba leo wanashinda kwa mujibu sasa wa maneno yake. Yanga kesho hawezi kutoka kabisa. Ni baadhi ya maneno ya mashabiki kutoka Tabata. Twende tukaone mchezo utakuwaje leo na kesho. Naitwa Peter Charles.
Siongei mbali. Yanga yupo hapo. Muulize huyo hapo Yanga, muulize hapo. Yanga damu huyo hapo, asimame shabiki.
Kwa nimuulize na huyo.
Sio anavaa mikoba yao tu hapo.
Tena sio mkoba tu nimevaa mpaka na
Huyo hapo aseme atoboi.
Anasema Yanga mtoki kesho na Simba leo anashinda nyingi.
kwanza tuanze kulizungumzia swala la Simba, mchezo wa Simba utakaoenda kukutana leo na ASEC. ASEC sio timu mbaya, ASEC ni timu nzuri. Pia Simba nayo sio timu mbaya, ni timu nzuri. Watakacho kiwini Simba, mimi kwa haraka haraka ni mshabiki wa Yanga, lakini ninampa upendeleo Simba wa kushinda. Kwa nini? Kwa sababu yule ana uzoefu na hayo mashindano. Pili, anaheshimu anapokutana na mpinzani kama ASEC. ASEC ni timu kubwa pia nayo. Naipa Simba ushindi. Nikizungumzia swala la timu ya mchezo wa kesho wa Yanga, siwezi sikasema nimpe Yanga asilimia zote kwa sababu yuko nyumbani, hapana. Kwa sababu pia mpinzani wetu naye yuko vizuri. Kwa hiyo mimi ninachojipa matumaini kwa sababu niko nyumbani pia naweza nikasema sawa akashinda, lakini haziwezi kazidi goli 2 au 3.
Nani huyo?
Yanga 2-3 haziwezi kazidi.
2-3. Mnalipiza kisasi.
Tunalipiza kisasi.
Mimi nimeongea na mashabiki wa Simba na wa Yanga.
Ndio.
Lakini mashabiki wa Yanga hawaisemi vibaya Simba. Mashabiki wa Simba namna ni. Kutoka Tabata Segerea, mimi sina la ziada. Naitwa Peter Charles Mgerevani. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu ya MTV.